Karibu sana, nimekuambia kwenye darasa huru niko na my brother Maalim Qassim ambaye atakwenda kuongelea leo swala zima. Kuna meseji nyingi sana napata kaka, zinahusiana na watu kulalamika kwamba mtu anaumwa. Wengi wanasema mimi mbona muelezee kwa Maalim Qassim, mbona ninajihisi naumwa kweli kweli, naumwa kweli kweli, lakini kila nikienda kwenye kipimo sipati kitu ambacho kinaonekana naumwa hiki, sionekani na maradhi, naonekana niko mzima, lakini naumwa mimi mwenyewe, watu wanaona kama nafanya makusudi. Hili likoje? Leo nielezee swala hilo ili kila mmoja apate kusababisha furaha na tabasamu ya kile ambacho alikuwa anakiuliza na mashaka nacho.
Naam, kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutukutanisha tena. Masiku yanakwenda haya. Mwezi wa Ramadhani unakaribia. Tunataka tukuambia ndugu zetu ambao kwamba wanafuatilia kipindi hichi, dua katika kituo changu mwezi wa Ramadhani zinaendelea kama kawaida. Sisi Waislamu tunasema duau huwa al-ibada, dua ni ibada. Na ibada mwezi wa Ramadhani ukifanya unapata fungu kubwa zaidi. Kwa hiyo endelea kufuatilia na unakaribishwa watu wa dini zote kufika ofisini kushiriki dua tunazozifanya mbalimbali. Na bahati nzuri kwamba tuko katika mwezi wa Shaaban na Sakina. Ndani ya mwezi huu kuna kile kitu kinachoitwa kasmat rizq. Kasmat riziki ama wengine wanaita kismat riziki. Kila mwanadamu anafanyiwa bajeti yake ya mwaka mzima. Bajeti hiyo inafanyika katika mwezi 15 Shaaban. Yaani bajeti yako hiyo unayoimalizia mwaka mzima ilifanyika mwezi 15 Shaaban iliyopita. Mwezi huu 15 Shaaban unakuja inamalizika, inatengezwa bajeti mpya ya Sakina Lyoka ya mwaka mzima. Mwaka huu atapata nini? Mwaka huu atapata nini? Mwaka huu atapata nini? Kama na biashara anafanya biashara zitaendaje? Kama hasara zitakuwa ngapi? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo ili uitengeze bajeti yako huwa tunakaribisha watu katika dua maalum kila mwezi 15. Kila mwezi 15 wafike katika kituo chetu washiriki, Muislamu usio Muislamu, watu wa dini zote tunawakaribisha. Aidha itakuwa siku ya Jumatano ama siku ya Alhamisi. Kwa siku ya Jumatano tutakuwa na jambo kubwa inayofuata hii, na siku ya Alhamisi tutakuwa na jambo kubwa, na kuna vitu ambavyo kwamba udi maalum huo utatolewa kwa watu wote watakaoshiriki dua hiyo, tena utatolewa bure kabisa, kwenda kuweka mambo ya riski yawe mazuri. Ndoa wakati mwingine zinaharibika kwa sababu riski haziko sawa sawa, watu wanachana wakiwa wanapendana. Tukija kwa ndugu yetu huyu ambaye kwamba ameuliza swali kwamba anahisi anaumwa. Na anaumwa, mwingine hata joto linapanda, unakuta mwingine anakohoa mpaka damu, lakini akenda akipimwa tatizo halionekani. Je, afanye nini mtu kama huyu? Mwingine anakuwa anachanganikiwa, inafikia kipindi anakata tamaa. Mtu kama huyu afanye nini? Ambaye kwamba anaumwa lakini vipimo havionyeshi tatizo linalomsumbua. Tunamwambia tu atafute majani 28 ya mti unaoitwa mkunazi.
Mkunazi.
Mkunazi tushaye kuutaja na maajabu mengi kabisa. Kwa atafute majani takriban 28 ya huo mti unaitwa mkunazi. Baada ya kutafuta ataandika herufi moja moja. Jani la kwanza ataandika alifu, jani la pili b, atachukua wino wa zafarani, ule ule ulikuwa tohara, aidha rangi nyekundu au rangi ya njano. Kwa hiyo ataandika alifu, b, t, th, jim, he na kuendelea. Kila jani anaandika herufi moja, bimaana mpaka atakapofika jani la 28 atamalizia herufi inaitwa ye. Baada kuchukua majani hayo yote akiwa ameandika, vile vile atakachofanya atayatia katika kitu, atayasaga yale majani. Baada ya kuyasaga atachanganya na maji katika yale majani 28, achanganye na maji walau nusu lita. Walau nusu lita. Baada ya kuchanganya maji hayo atakuwa anatumia kunywa. Maji yale atayanywa kwa muda siku tatu. Siku tatu, kutwa mara tatu, yale maji nusu lita. Siku tatu kutwa mara tatu. Na atakuwa anakunywa asubuhi mafundo matatu, mchana mafundo matatu, usiku mafundo matatu, kwa muda wa siku tatu. Baada ya siku tatu akapime. Kama vipimo vilikuwa kuna jambo la sihiri limeingia ikapelekea vipimo visioneshe tatizo lake, basi atakapotumia utaratibu huu akenda akipima sasa maradhi yataonekana. Wakati mwingine Sakina, kuna uchawi mtu anaweza akakutengenezea, uchawi huu anapokutengenezea ukenda ukipimwa halionekani tatizo, unaendelea kutafunika na maradhi lakini tatizo halionekani.
Na uchawi mwingine huko unaweza ukatengenezewa, ukipima matatizo yanaonekana, lakini si matatizo sahihi. Matokeo yake unatumia dawa, huna tatizo lile. Tutakuja kuzungumzia huo siku zinavyokwenda, lakini leo tunajibu swali la huyu ndugu yetu ambaye kwamba anaumwa lakini tatizo halionekani akipima. Achukue majani 28, aandike alifu B kila jani moja mpaka jani 28, atakuwa anamaliza na herufi ye. Baadaye atayasaga, baadaye atachanganya na maji yenye ujazo wa nusu lita, baadaye atatumia kunywa kutwa mara tatu kwa muda siku 3. Baada ya hapo akapime maradhi yataonekana. Ikiwa tatizo halionekana, kafanya utaratibu huu, bimaana hana tatizo la hospitali. Lakini akiwa na tatizo la hospitali, isipokuwa kuna uchawi tu umeweka kiza, lisionekane, litaonekana kwa idhini yake Allah. Lakini vile vile haya majani 28 si kwa faida hii peke yake. Wako watoto ambao kwamba anasumbuliwa na maradhi ya kuumwa mara kwa mara, mtoto mwingine kuvimba mwili, wala watoto wachanga, mtoto mwingine kulia kupita kiasi. Majani haya haya 28 basi yeye hatotumia kwa kunywa, bali atawekwa na chumvi kidogo ya mawe, itasagwa vizuri, atatumiwa kuwekewa katika maji yake ya kuogea.
Okay.
Yeye atatumiwa kuwekewa katika Kwa hiyo baada ya kuoga ushamsafisha akiwa hana najisi, bi maana hana mkojo, hana kinyesi chochote, utatumia maji yale kuweza kumsuuzia.
Kwenye maji ya kuoga.
Yale maji yake ya mwisho unamsuuzia. Baada ya hapo unamfuta maji, unaendelea kumpaka mafuta yako. Utafanya hivi kwa muda wa siku takribani 7. Kama alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya kushtuka, kama alikuwa na amehusudiwa mtoto anaumwa tu ovyo ovyo, kwa idhini yake Allah hali hiyo itaondoka na mwili utakaa sawa sawa.
Natumai darasa huru umelipata, lakini kumbuka kwamba visomo ndio vimeanza. Huu ndio mwezi wa Ramadhani, ukiingia basi ni mwezi wa kuinua mikono kweli kweli. Kwa hiyo kwa Maalim Qassim Dua Center ni kuinua mikono mpaka Ramadhani ile, tutahakikisha kwamba kile tunachotaka kukivuna tunakivuna. Kwa hiyo hii haina mipaka, njoo wewe dini yoyote, tuombe kwa pamoja mambo ya mazuri. Darasa huru la leo natumai umelipata, na kama unahitaji basi mfuate Tandika Majaribio pale, utampata Maalim Qassim na dua zinaendelea pale. Karibu sana.
Nari nari.